Nataka kusisitiza kitu kimoja tu ambacho kitatuletea neema katika Uislamu. Kitu chenyewe kwanza ni kujenga ule udugu wa Kiislamu. Ule udugu wa Kiislamu tuujenge uwe imara kiasi cha kwamba ujalie ule udugu ulete mshikamano zaidi na umoja zaidi katika Uislamu. Kwa sababu kama itakuwa sisi sio wamoja, tukafarakana farakana, tukaachana kwa namna yoyote au sababu ndogo tu ambazo hazina msingi, basi Uislamu tutauharibu na tutaufanya uwe hauna maana kabisa katika eneo letu, kwa sababu mafunzo ya Mwenyezi Mungu katika Uislamu ametufundisha umoja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha umoja, akatuambia aljamaatu rahma wal furqatu adhab, yani umoja ni rehma na upweke ni adhabu. Watu wanatakiwa wawe wamoja, wawe na mshikamano, wajenge mapenzi. Na Mungu anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si mengineyo Waislamu ni ndugu. Mtume akasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa hiyo tujengeni Uislamu, tujenge udugu wa Kiislamu, tujenge umoja, tujenge mshikamano, tuache mifarakano, tuache kubughudhiana. Mtume sallam katika hadithi ndefu ameeleza maneno mengi, akasema msipeane migongo, wala tadabaru wala tabaghadhu, msipeane migongo wala msibughudhiane, msichukiane, wote muwe kitu kimoja, kwa sababu hiyo ndio taratibu ya Uislamu. Mtume alipotoka Maka, alipoingia Madina, kitu cha kwanza aliunga udugu kati ya masahaba waliohama kutoka Maka kwenda Madina wanaofahamika kwa jina la Muhajirin. Akawaunga udugu na ndugu zao wa Madina wanaofahamika kwa jina la Al-Ansar, wakawa kitu kimoja. Ikawa huyu anaunga udugu na huyu, huyu anaunga udugu na huyu. Hali ilikuwa kama hivyo, ishara ya kwamba Waislamu lazima wawe kitu kimoja, wawe ndugu, wapendane, washikamane. Linalompata Muislamu mwenzake aone ni lake, linalomfurahisha Muislamu mwenzake aone ni lake. Huo ndio Uislamu unaotakiwa mahala. Kwa hiyo hapa Namtumbo ni mahala pazuri, nimepasikia muda mrefu na nilikuwa na hamu ya kufika mahala hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa taufiki mimi na ndugu zangu na ujumbe wangu, tumeweza kufika leo. Kwa muujenge Uislamu katika masuala mbalimbali. Nimefurahi kuona msikiti mkubwa sana, msikiti wa kiwango, msikiti ambao asa wa Allah ilikuwa tusiukute mahali kama hapa, ilikuwa tuukute katikati ya jiji, lakini leo tumeukuta mahala kama hapa Namtumbo. Ni kuonesha mapenzi makubwa ya Uislamu. Endeleeni na hali hiyo hiyo ya kuwa na mapenzi makubwa na mshikamano kiasi cha kuleta maendeleo ya msikiti kama huo na yaje maendeleo mengine. Shekhe wa wilaya, nashukuru umefanya juhudi kubwa mpaka tumeona juhudi zako kwa Waislamu uliokuwa nao. Lakini nawashukuru kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu, Waislamu wa Namtumbo, na nitapeleka salamu kule makao makuu jinsi nilivyoona mmekuwa na mshikamano, mapenzi, umoja, kuvumiliana, jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu awastawishe na waendelee kuwaimarisha katika hali ya namna hiyo. Lakini pia itakuwa si vibaya kuwakumbusha kwamba Uislamu ni dini ya heshima, ni dini ya heshima. Si halali kwa Muislamu kumnunia Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu au kumhama zaidi ya siku tatu, si halali. Alafu Mtume asema si halali kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. La yahillu limuslimin an yurawia muslima, si halali kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Yani hii si dini ya kutishana tishana, ni dini ya kujenga mapenzi na mahaba kati ya mtu na mtu, kati ya Muislamu na Muislamu. Lakini sio mtu atoke akamtisha mtu mwingine. Hiyo sio tabia ya Kiislamu, sio tabia ya Kiislamu. Na hayo yatakuja baada ya kutambua umuhimu wa amani katika nchi.
Na si katika nchi tu, amani mahala popote inahitajika. Hata kwako nyumbani unahitajika uwe na amani vile vile. Kama wewe na mkeo unaishi katika nyumba alafu hakuna amani, nadhani kitu kitakachojitokeza ni wewe mwanaume kuwa unashinda shinda katika jobless, katika maeneo mengine maskani, unangojea kuingia usiku kwa sababu kule ndani hakuna amani. Inatakiwa lazima amani iwepo, na amani inakuja kwa kuvumiliana, kuasana, kuonyana. Mtu amuonye mwenzake akimwona anataka kuharibika, amuonye, amrudishe katika njia iliyokuwa sawa. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara moja masahaba wa Muhajirin kule Madina na masahaba wa Ansar waligombana na kutambiana kwamba nyinyi watu wa Makka mmekuja tu hapa ni wageni, kwa hiyo nyinyi msilete jambo la aina lolote hapa, sisi ndio wakubwa zenu hapa, tumemikaribisha, tumemipa kila kitu, tumemipa makazi, nyinyi wageni tu hapa. Wale nao wakamwambia, nyinyi mnatuambia maneno gani? Sisi ndio tumeupokea Uislamu. Sisi wahai mara ya kwanza unashuka, umeshuka kwetu sisi, kisha tumeuchukua Uislamu tumekuleteeni. Wakazozana kwa maneno ya ovyo ovyo mpaka ikaribia kupigana baina ya Muhajirina na Ansar. Kisha akatokea mtu mmoja mwenye hikma na busara, akaona haya yanayofanyika si mambo mazuri, akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, kunataka kutokea ugomvi baina ya Muhajirina na Ansar katika vitu ambavyo ni tafifu, yani vidogo sana, havina maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akanyanyuka, akaja mpaka katika magomvi yale, akawakuta kweli Muhajirina wamekasirika, wale nao Ansari wamevimba mishipa, wanataka kugombana. Akawaambia neno kubwa, akawaambia, afi jahiliyatin taudun, je, nyinyi ni katika ujahilia mnarudi? Nyinyi si mlikuwa katika ujahilia? Fa anqadhakumullah, Mwenyezi Mungu akawaokoa akawapa neema ya Uislamu. Leo inakuwaje mnarejea yale yale mambo ya kijahilia ya zamani? Acheni mambo haya, nyinyi ni ndugu, antum ikhwan, nyinyi ni ndugu. Wakaacha ugomvi Muhajirina na Ansar, wakakumbatiana, wakapigana pambaja, wakatoka hali ya kuwa ni ndugu, wamefurahi kwa maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwakumbusha kwamba walikuwa katika zama za ujahilia, sasa wasirudie tena yale matendo ya kijahilia, waje katika adabu za Kiislamu na heshima za Kiislamu. Kwa hiyo sisi kama Waislamu lazima tushikamane na adabu za Kiislamu na heshima ya Kiislamu. Haitakiwi mtu amtishe mtu mwingine, haitakiwi mtu achukue maamuzi tu ya ghafla kwa kumsikia mtu anasema maneno fulani. Lazima afikiri kwamba jambo linaloambiwa linafaa halifai, ndio Uislamu. Sio kila ukiambiwa unakurupuka tu, kila ukiambiwa unakurupuka tu. Mwisho wake utaambiwa haina haja kuswali, afu utaacha kuswali kwa sababu una tabia ya kukurupuka wewe. Lazima uelewe kwamba jambo lolote unaloambiwa lazima utie katika mizani kwanza, ulipime linafaa kufuatwa halifai. Sasa tudumisheni ndugu zangu amani, tudumishe upendo, tudumishe utulivu katika nchi, nchi nzuri, nchi yenye kusifiwa, tuwe pamoja. Lakini sisi pia tunaishi na watu wasiokuwa Waislamu, na watu wasiokuwa Waislamu hatujaambiwa sisi tuishi nao kwa magomvi. Tumeambiwa tuishi nao kwa wema, tukae nao kwa wema, tuendelee nao katika mambo mbalimbali. Huo ndio Uislamu umetufundisha. Mwenyezi Mungu anatuambia, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu amekatazi kutokana na wale watu wasiokuwa Waislamu ambao hawana magomvi na nyinyi, hana chochote ambacho cha taabu na nyinyi. Hamikatazi Mungu kuwatendea wema watu hao. Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wenye kufanya uadilifu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia namna ya kuishi na wasiokuwa na Waislamu. Hiyo ndio sera ya Kiislamu, kwamba ala, kumbe Waislamu katika jumla mafunzo yao wameambiwa waishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Aljawabu naam, jawabu ndio. Tumefundishwa katika Waislamu tukae na wasiokuwa Waislamu kwa wema. Mtume alikuwa anawakaribisha mpaka msikitini, wanakuja wanamsikiliza Mtume anayoyazungumza. Na ilitokea mara moja wakamwambia Muhammad, hebu tunashafika wakati wa sala, tunataka kuswali. Baswalini hapa. Baswalini. Aliwaruhusu waswali. Na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu amewahi kwenda mpaka kanisani, akaenda akawasikiliza jamaa na kutaka kuwaeleza mambo yanayotaka kuambia.
Ukafika wakati wa swala, kama anaweza kuswali, akamwambia ndio. Akaenda pembeni akaswali Saidna Umar. Sasa haya ni kuonesha namna ya kuishi mtu Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Yote haya ukiyakusanya utaona yana umuhimu wa kudumisha amani, utulivu na upendo baina ya jamii. Kuna haki zinaitwa huququl Islam, kuna haki za Uislamu baina ya wewe Muislamu na Muislamu mwenzako. Ikhtilafu za kimadhhab na za kitaasisi zisilete mfarakano zikatufanya tukatawanyika, tukabughudhiana, tukagombana. Alafu kuna ikhtilafu za Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hii inaitwa huququ al-insaniya, haki za kibinadamu. Kuna haki ya Kiislamu na haki ya kibinadamu. Hayo yote yanatakiwa Muislamu ayatekeleze.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.